Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga anacheza engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga akitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga akifanya usajili mbovu? Kwa ndio basi kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmojawapo ya key person, yani mmojawapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Ni kijana, ni msomi na ana uwezo, na tumeuona kwa macho, hatutakiwi mtu atuambie.
Nadhani utakuwa umesikiliza sauti vizuri kabisa ambayo nimekuwekea mwanzo wa video. Ni sauti ambayo ni ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Frederick Mwakalebela. Ni kama anamfanyia kampeni moja kwa moja Engineer Hersi Said aweze kuchaguliwa na wanachama kuwa rais wa klabu ya Yanga. Nikukumbushe kwamba hivi karibuni Yanga Sports Club watafanya uchaguzi wa kuchagua baadhi ya viongozi, na viongozi hao ni kwa mujibu wa katiba. Yanga wanaelekea katika mfumo wa mabadiliko na Yanga watatoka katika mfumo wa mwenyekiti hadi kuwa na mfumo wa rais wa timu. Sasa rais wa timu ya Yanga kutakuwa kuna uchaguzi ambao utafanyika mwezi ujao ili waweze kumpata rais huyo. Lakini miongoni mwa wagombea ambao wanagombea nyadhifa hiyo ya kuwa rais wa Yanga, basi moja kwa moja na Engineer Hersi Said ambaye yeye ni mwakilishi wa GSM kama wadhamini wa timu ya Yanga, na GSM yeye ni kama mhandisi. Yaani upande wa GSM yeye ni mkurugenzi, mambo ndivyo alivyo. Upande wa GSM yeye ni mhandisi kama nilivyokuambia. Ndani ya Yanga yupo kama mwekezaji, yupo kama mfanyakazi wa GSM, lakini pia yuko kama kuiwakilisha kampuni ya GSM. Sasa Engineer Hersi Said naye ni miongoni mwa watu ambao wanagombea urais, lakini ni kama wanachama na baadhi ya viongozi wa Yanga wanamfanyia kampeni kabla ya muda wa kampeni zenyewe ili yeye awe rais wa Yanga. Na kama Engineer Hersi Said akiwa rais wa Yanga, usisahau kwamba cheo cha rais ndio cheo kikubwa kuliko vyeo vyote. So akina Mshindo Msolla sijajua watakuwa upande gani, maana cheo cha mwenyekiti kitatolewa na cheo kikubwa kitakuwa ni cheo cha rais. Sasa mambo yanavyoendelea inaonekana ni kama baadhi ya wanachama, viongozi wa Yanga na wazee wa Yanga wote wanamfanyia kupuo ili awe rais wa Yanga. Lakini kuna watu ambao wamekosoa jambo hilo kwamba sio jambo jema, ni mapema kabisa Engineer Hersi Said kufanyiwa campaign, na wengine wanadai kwamba kuna watu kawalipa wamfanyie campaign mapema, kitu ambacho ni nje na utaratibu. Kwanza nitaomba nikusomee utaratibu wa uchaguzi wa Yanga utakavyokuwa, kisha kile alichokisema Jemedari Said kuhusiana na hizi kampeni ambazo zimeanza mapema kumpigia kampeni Engineer Hersi Said awe rais wa Yanga wakati ni mapema mno kulingana na katiba, mambo hayakupaswa kwa hivyo. Ratiba ya Yanga inasema kwamba tarehe 16 hadi tarehe 18 ya mwezi wa 6 2022 kupitia pingamizi zote za kufanya usajili wa wagombea, kwamba ukitaka kufanya pingamizi lolote kuhusiana na usajili wa wagombea basi ni kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Alafu tarehe 19 hadi tarehe 20 ya mwezi wa 6 2022 ni kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usaili, yani wale ambao wamepita katika usaili wa kwenda kugombea, na hiyo itahusishwa na kamati ya uchaguzi wa Yanga. Ila ile ya kwanza ya pingamizi zote za kufanya usaili wa wagombea, hiyo itakuwa chini ya kamati ya uchaguzi na wagombea. Tarehe 21 na tarehe 23 mwezi wa 6 2022 itakuwa ni sekretarieti ya kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili kusikiliza na kutolea maamuzi masuala ya maadili. Hiyo itafanyika katika kamati ya maadili ya Yanga Sports Club. Alafu tarehe 24 hadi tarehe 26 mwezi wa 6 2022 ni kipindi cha kukata rufani dhidi ya kamati ya uchaguzi kwenye kamati ya rufani ya uchaguzi ya TFF. Kwa hiyo hiyo itafanyika chini ya wagombea na katibu mkuu Yanga Sports Club. Lakini pia tarehe 27 hadi tarehe 21 ya mwezi wa 7, tarehe 27 mwezi huu hadi tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwezi ujao, kipengele kinachofuatia katika utaratibu wa uchaguzi kuelekea uchaguzi ni kwamba rufaa kusikilizwa na kamati ya rufani ya uchaguzi ya TFF, na kitengo hicho kitakuwa chini ya kamati ya rufani ya uchaguzi ya TFF na wagombea. Lakini pia tarehe 2 hadi tarehe 3 ya mwezi wa 7, kitu kinachofuatia ni kwamba wagombea na kamati ya uchaguzi kujulishwa uamuzi wa kamati ya rufani ya uchaguzi ya TFF, na kitengo hicho kitakuwa chini ya kamati ya rufani ya uchaguzi ya TFF. Lakini pia tarehe 4 hadi tarehe 7 mwaka 2022 ni kwamba kuchapisha orodha ya mwisho ya wagombea na kutangazwa na kubandikwa kwenye mbao za matangazo. Hiyo itakuwa chini ya kamati ya uchaguzi ya Yanga Sports Club. Mwisho tarehe 5 hadi tarehe 9 mwezi wa 7 2022 ni kipindi cha kampeni kwa wagombea, na hiyo itakuwa chini ya wagombea. Yes, hiyo ndo ratiba kuelekea uchaguzi mkuu wa Yanga Sports Club. Sasa Jemedari Saidi anashangaa inakuwaje wazee wa Yanga lakini pia na makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela anampigia kampeni Engineer Hersi Said awe rais wa Yanga wakati kipindi cha kampeni bado. Kampeni zenyewe inadaiwa kwamba zinapaswa zianze tarehe 5 hadi tarehe 9 ya mwezi wa 7. Kwa nini inatokea hivi? Kuna nini nyuma ya pazia kati ya Engineer Hersi Said, makamu mwenyekiti na hao wazee wa Yanga? Basi nitaomba nikusomee kila alichokisema Engineer Hersi Said kuhusiana na uchaguzi huo. Ni kama kuna ujanja ujanja umeanza kufanyika hapa kumtafutia mtu kutoka GSM ndiye awe rais wa Yanga. Ameweka caption, anasema hivi kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram: bad timing, kampeni kabla ya muda, uchaguzi ni ufundi, unatakiwa kuwa smart wewe mgombea na uwe na smart people wanaokuzunguka. Kama hauko smart utajitilia ugumu, na kama watu wako hawako smart watakutilia ugumu. Nadhani umeelewa kwamba huenda Engineer Hersi Said watu wanaomtilia ugumu ni hawa ambao wameanza kumfanyia kampeni mapema. So itakuwa ni kama uchaguzi hauna maana, ni kama kiini macho. Kwa hiyo itakuwa ni kama watu washampitisha mgombea wao kama kampeni zinapigwa kabla ya uchaguzi. Ndicho anachokimaanisha engineer, ndicho anachokimaanisha Jemedari Said, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo. Anaendelea tena kusema hivi, hii genge la Engineer Hersi likiongozwa na makamu mwenyekiti wa sasa wa Yanga halikuwa smart kwa ajili ya mgombea wao, kwamba haliko smart kwa ajili ya mgombea wao. Anaendelea tena kwa kusema hivi, hakukuwa na mtu mjuzi wa uchaguzi walau kumstua Mwakalebela kwamba muda wa kampeni bado, aache kuomba kura kwa ajili ya Engineer Hersi. Sitoshangaa kuona pingamizi la kufanya kampeni kabla ya muda kutokuwa na wagombea wengine kama wapo. Hapa wanaoitwa wazee wa Yanga ambao wamechukua na kurejesha fomu za uraisi kwa niaba ya Engineer Hersi wamepotoka. Hatma ya hili lipo kwenye kamati ya uchaguzi wa Yanga. Ukiangalia kalenda ya uchaguzi ya Yanga, sweep kampeni ni jambo la mwisho kabla ya kupiga kura. Lakini wazee wa Yanga na mgombea urais Engineer Hersi wamejumuisha kwenye tukio la kwanza. NB ni hatari kuwa na akili katikati ya kundi la wajinga. Bin Kazumari, kwamba ni hatari kuwa na akili katika kundi la wajinga, siku zote huenda watakufelisha. Ndo anachokimaanisha. Iwezekani muda wa kampeni bado, afu nyie mnaanza kumpigia kampeni mtu ili apigiwe kura na kila mtu, na muda na ratiba na katiba jinsi inavyosema sivyo ilivyo. Kuelekea uchaguzi huo, Yanga kwenda kumchagua Engineer Hersi Said kuwa rais kulingana na hiki kinachoendelea mitandaoni. Unahisi ni kipi kiko sawa na kipi sio sawa? Unahisi Engineer Hersi Said kuwa rais wa Yanga atawasaidia au ndo hivyo, kutakuwepo na janja janja kama ambavyo Jemedari Said anasema kulingana na haya ambayo yamejiri, kupigiwa kampeni mapema, yani anapigiwa chapuo mapema kabla ya muda uliotajwa kikanuni na kikatiba. Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.